Pepe ae kitundue, pepe ya pepe nipeleke kwa baba. Pepe ae kitundue, pepe ya pepe nipeleke kwa baba. Kitundu pepe kina miraba saba, pepe ya pepe nipeleke kwa baba.
Mwamfuma mwikulu mwangaluka mwana wa nteme. Mwamfuma mwikulu mwangaluka mwana wa nteme.
Mwangaluka.
Ayuyu baba ngangaluka mwana wa nteme. Wamfuma mwikulu mwangaluka mwana wa nteme. Simba madeli madeli ah, Simba deli zako. Simba madeli madeli ah, Simba deli zako. Simba madeli madeli ah, Simba deli zako. Simba madeli madeli ah, Simba deli zako.
Endeleeni kuimba na kudemka kama mwanasiasa anayetafuta fursa. Mbona mmeacha? Waangalie nyuso zao, mashavu yamewavimba kama vitambi vya wala rushwa. Sikilizeni nye vijana, huyo bosi mliye naye atawakopesha pesa tuna mali, lakini hata siku moja hawezi kuwakopesha akili. Na ndio maana huwezi kuheshimiwa kama roho yako ina tabia za undumi la kweli. Utaheshimiwa vipi wakati wewe moja unaita mbili? Ama kweli msema kweli ni msema kweli, si sawa na mtu yoyote mwenye undumi la kweli. Amini, amini na waambieni tena, amini sana na waambieni, kula nanasi kwa hitaji nafasi, vijana wangu. Na kama unapenda vitu vya bure, basi ujue wewe ni muflisi kwenye huu ulimwengu. Enyi waja wa Maulana, mgaagaa na upwa, tambua kuwa hajui kuendesha mashua, na alitendalo mja kwa siri, basi lazima hadharani litakuja kumuumbua. Na ya nini kunyata anyate kobe, lakini akinyata kicheche mseme anaiba kuku. Ama binadamu mzima unajua bichwa lako lina komwe, na bado ukenda saluni unasema ninywe kiduku. Ama kweli dunia ina mambo. Kondoo anapakwa shedo mdomoni, nyani kapaka wanja machoni. Ndiyo maana Waswahili wanasema popote penye urembo
Hapo hapakosi ulimbo.
Hapakosi urimbo.
basi hivyo mlivyo leo, msikubali mkabaki hivyo hivyo kila siku, kwa maana kuajiriwa kwenu makazini haimaanishi kuwa nyinyi ni debeshina. Enyi kizazi cha swaga za town, kumbukeni kinyonga hana dhamana, ndio maana hakawii kubadilika. Hata ukikaa ukifikiria, angalia xenophobia imepigwa marufuku huko South Africa.
Naam.
Sasa mzee wake umeongea kwa mifumo na mifano ambayo hatuwezi kuidadavua. Maneno magumu. Hem, tudavulie na sisi tupate kuelewa. Kwa mfano, kwa uoga wa haya maji kama tunavyoyaogopa.
Na mimi nikitazama hili poli, kwa uoga wa hili poli ambalo tunaliogopa.
Baba,
Tufafanulie basi.
Tufafanulie.
Mtu mwenye kujua kula hata siku moja huwa hakubali atafuniwe, kwa sababu kutafuna ndio utamu wa iko chakula chenyewe.
Tafuna.
Utafuniwe?
Yaani utafuniwe alafu mwingine umeze.
Haiwezekani.
Hiyo ngumu hiyo.
Basi shtukeni, hamjakuja hapa mjini kuwasindikiza watu kwenye utajiri. Kumbukeni, tenga hata liwe na ukubwa kiasi gani, lakini haliwezi kupakia maji. Kazeni.
Jamani, tushukeni sasa, sisi tumefika, tushukeni.
Kazeni. Maji mmeona haingii kwenye tenga haya.
Twende tushuke tena.